Mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa. Watanzania wote karibuni, leo ni buku. Leo ni buku, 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 buku. Yaani ni kama bure, ni kama bure, kama bure.
Kama bure. Kama bure.
Karibuni. Karibuni buku buku. Hapa leo lazima kujae. Tuna supu. Kesho yake Jumapili. Yaani wewe kama una mke wako, malizana naye mapema, kula chakula usiku umalize yani. Au udabo yani chakula kile cha usiku watu wanaelewa ni maanisha nini. Ili uje ukakesha hapa. Jumapili tunaenda kula ng'ombe. Mimi nitakula korodani zile za ng'ombe zile. Mimi ng'ombe ya kiume.
Utakula?
Narudieni tena. Jumapili tunakula supu. Mang'ombe ya kiume 10 yanachinjwa. Mimi nakula korodani zile. Taenda tafuna zale makorodani.
Bwana. Bwana, leo ndio siku yenu, siku ambayo mnakwenda kukabidhiwa ubingwa kwa mara 30 mfululizo. Kwanza nini ambacho natamani kukiona?
Tangu dunia uumbwe, tangu Mungu aumbe dunia, Israeli sui wapi? Siku nzuri kuliko zote tangu dunia uumbwe ni leo. Yaani hakuna cha siku sui kazaliwa nabii fulani nabii fulani. Siku ya nzuri ni leo. Nataka niamseme hivi. Leo kama leo Tabora anakufa goli atake asitake.
5.
Yaani lazima afe goli ngapi? 5. Ndugu mwandishi wa habari, nataka niwaambie makoro. Makoro nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa ejue tuna wagonjwa. Iwaambieni matrafiki, mkimuona shabiki wa Simba anaendesha daladala au bodaboda au ndege, wamnyang'anye vyombo vya nini vya moto, wataua watu. Sasa hivi wote wameharibika kisaikolojia. Alafu pia uongozi wa Simba ambao hujui kusajili timu, utafuteni madaktari au madaktari wapite kila nyumba, kila tawi la Simba, waende wakawatibu saikolojia washabiki wa Simba wote wamekuwa machizo wa akili. Wewe angesubiri kwanza. Pasi nzuri hawana, fungaji bora hawana, nafasi ya pili wanashuka. Ni maana nini? Wewe ulikuwa unamiliki milioni 100 ukafilisika ukawa ni 10,000 au umetupa milioni 2, kesho ukatupa 300,000, unaharibika kisaikolojia, uharibiki. Kwa hiyo Watanzania tujue, washabiki wa Simba wote Tanzania wameharibika kisaikolojia. Inabidi uongozi wa Simba ambao usajili utafuteni madaktari, au madaktari wapite kila tawi la Simba, waende wakawatibu akili waziweke sawa. Washabiki wa Simba wote wameharibika kisaikolojia. Hadi William wa Simba, Kinyago Simba, Tony Simba, wote ni machizo wa akili. Timu yao inafanya vibaya.
Sawa sawa, lakini helikopta imeshapita kwani?
Nini?
Helikopta ya kombe.
Tayari, tayari, tayari.
Kweli? Bwana.
Tuna ile bado kama 6 hivi. Ziko 7. Ndugu mwandishi wa habari, nataka niseme hivi. Hiyo ni kweli. Unamjua Ozo? Ozo. Ozo anaishi na Wema. Siku Ozo akimpa mimba Wema Sepetu, Wema Sepetu akajifungua mtoto.
Nani?
Ozo huyo alimbaka uende mbinguni.
Ozo.
Ozo uende mbinguni.
Ozo.
Ozu yule anaishi na Wema Sepetu, mrembo mzuri kuliko wanawake wote duniani. Siku Ozu akimpa mimba Wema Sepetu, Wema Sepetu akajifungua mtoto. Mwaka huo huo ndo Koro anachukua ligi ya ndani.
Bwana we.
Huo ni kweli au sio na dunda, sio sina pressure.
Bwana. Mbona kama mbona unadunda hivi? Mbona kama una pressure? Mbona una pressure?
Sio na pressure na raha Manara TV. Na raha la kutosha. Da Young Africa nzuri. Akili moja ya engineer ni sawa sawa na akili zote za viongoro wote wa makoro. Mguu wa Gwede sawa sawa kikosi chote cha koro.
Humu tu ipo.
Nini?
Humu tu.
Tuko vizuri, ipo kila kitu ipo.
Bwana. Bleach umepata.
Bleach hapa ni makome man. Pakome man.
Bwana.
Nataka
Mimi nikushukuru sana mma.
na mimi nasiku nataka nisemeje? Duniani TV za online zenye kibali cha Mungu zinaofanya vizuri ni Manara TV. Hakuna TV inayosogelea Manara TV, inafanya kazi wazuri, wanakufuata mpaka kwako hata kama una mchezo gani. Kwa hiyo Mtanzania ukifuatana Manara TV utaburudika, ina kibali cha Mungu. Mpaka marehemu Kuzimu Kanumba Sharobaro wote wanaiangalia Manara TV, ndio TV bora kuliko wote.
Shukrani sana.